Watanzania wasikubali kupotoshwa. Kupotoshwa kuhusu nini? Kupotoshwa kuhusu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita anayoiongoza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wasikubali kupotoshwa. Na nimeona niongelee haya na watu wengine pia wataongea, kwa sababu kuna namna fulani inayojitokeza ndani ya nchi yetu ya baadhi ya Watanzania wenzetu kutaka eti kufanya kana kwamba kile kizuri kinachofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tusikione kama ni cha maana, tusikishukuru wala tusikipongeze. Na hilo limejitokeza majuzi, wote mnafahamu kwamba alowahi kuwa kiongozi mkubwa ndani ya taifa letu, ndani ya chama changu, ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, alitoa kauli ambazo zimeleta sintofahamu kubwa ndani ya jamii, na ni muhimu pia kwangu mimi kupitia baadhi ya analysis zangu mwenyewe ninavyoona, na wengine wamekwisha andika, wamekwisha ongea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp group, kwenye Instagram, lakini hakuna dhambi na si kosa kukumbushana tena haya mambo, kwa sababu lengo tunajenga taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakwenda haraka. Huyu mheshimiwa anayesema tusimpongeze Samia Suluhu Hassan akiwa kiongozi aliyekuwa na nafasi ya kushawishi, yako nitakayoyaeleza haraka haraka yaliyofanyika ambayo hakushawishi wala hakushauri na yakaenda vile, lakini akawa akituomba tupongeze na tupige makofi. Hakukuwa na ajira mpya akiwa yeye katika madaraka. Alishauri lini? Alifanya nini? Hakuna. Sasa ajira ni za kumwaga. Watumishi wa umma hawakupanda madaraja, hawakulipwa malimbikizo wala nyongeza za mishahara wala madeni yao wala stahiki kwa miaka yote alipokuwa kiongozi. Leo wamelipwa malimbikizo na nyongeza za mishahara na madeni na stahiki zao, anasema tusipongeze. Lilitokea tetemeko la ardhi kule Bukoba, Kagera, si ndio? Na shukuru serikali ilijenga baadhi ya miundombinu kule ya mashule. Ilipokuja kwa watu ambao nyumba zao ziliharibiwa na tetemeko, kauli iliyotoka, wala simungunyi maneno, ni kwamba serikali haikuleta tetemeko, kila mtu na lwake. Nilifikiri kiongozi huyu alikuwa na uwezo wa kushawishi na kushauri kwamba jamani, hawa waliobomokewa hata na nyumba zao hizi hatuwezi kutoa hata mifuko kadhaa ya simenti wakajengewa nyumba zao. He kept quiet. Vyeti feki, sivipendi sana hilo neno, waandishi wa habari, vyeti feki, kwa sababu wengine wanaitwa vyeti feki wametufundisha sisi mpaka tunafikia level za juu sana za elimu wakiitwa vyeti feki, lakini sasa ni vyeti feki ndio neno lililopo, mimi sina neno lingine. Hawa watu waliondoka hivyo hivyo. Huyu bwana, huyu mheshimiwa alikuwa na uwezo wa kuishauri serikali kwamba hawa siwalipwe hata zile hela walizochangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hakufanya vile, zimekuja kulipwa na Samia juzi hapa. Tunaambiwa hilo tusilipongeze. Twende kwenye mazao. Kahawa, wakati akiwa kiongozi na akitoka kwenye kahawa inakolimwa, ilikuwa nafikiri kama sio mochwari au ICU, sana sana ilikuwa ICU. Tumbaku ICU, pamba ICU, korosho iligusa mochwari ikatoka huko, nadhani ilifufukia mochwari ikarudi ICU. Korosho kabisa. Alifanya nini kuhusu hayo yote? Leo kahawa inapaa, pamba inapaa, tumbako inapaa, korosho inapaa, pembejeo watu wanapewa ruzuku za pembejeo, viuatilifu. Tunaambiwa hapana, msipongeze haya mazao ambayo yeye wakati akiwa kiongozi yalikuwa intensive care unit. Twende kwenye akaunti za wafanyabiashara. Nilikwisha ongea Aprili, si zilifungwa zote? Kikosi kazi kile alikuweko pale, alishauri nini yeye kama kiongozi mkuu kwamba akaunti zile zisifungwa? Samia alipoingia wiki ya kwanza, mnakumbuka, alizungumza, nilizungumza mimi, alizungumza Dr. Philip Isdori Mpango, makamu wetu wa rais, alizungumza Mwigulu Lameck Nchemba. Wiki ile ya kwanza ile Samia ameingia madarakani, tuliongea watu wanne na akaunti zile zikafunguliwa. Leo wafanyabiashara hawana shida na TRA na mapato mmeyaona wenyewe. Tunaambiwa tusipongeze. Lakini tulishuhudia wakati wa awamu ya tano aliyokuwa kiongozi huyu bwana, watu nitumie neno wakionewa tu. Mmoja nimekuwa nikimtaja anaitwa Laurian Rugambwa Bwana Kunu.
Huyu alikuwa mkurugenzi wa MSD, Bohari Kuu ya Madawa ya Tanzania, na mwenzake Byekwaso aliyekuwa logistics. Hao watu walitafutiwa kesi ya uhujumu uchumi ikashindikana, wakatafutia kesi ya money laundering ikashindikana, wakapewa kesi ya matumizi mabaya ya madaraka, wakakaa ndani 9 months, almost a year. Samia alipoingia madarakani, wa kwanza kumtoa kama mtakumbuka ni Laurean Rugamba Bwana Kunu na Byekwaso. Sasa alijua wameonewa. Huyu bwana alikuwa na uwezo wa kushauri kwamba hawa wamefanya kosa gani, lakini waliwekwa ndani. Waliwekwa ndani. Na kulikuwa kuna kesi zile ambazo nilizitaja kwenye clip yangu Aprili, wakati wa ile clip mliona wanatofautiana wa kutofautiana. Nilieleza zile kesi 177 alizozitaja Samia mwenyewe, alizifuta immediately baada ya kuingia, walizokuwa wamebambikwa watu. Yeye kama kiongozi mkuu wa chama ndani ya serikali ile alishauri nini kwamba hawa watu wasifanyiwe hivi? Hata pale wengine walipotenguliwa nafasi zao za kazi, watu ambao tulikuwa tunawategemea, watu capable, niliwahi kuwaeleza vijana ambao walikuwa wanatusaidia wakati ule, kama huyu ambaye yuko TRA, huyu bwana Halifayo Kidata namtaja kila siku, excellent excellent. Alibebwa, alitopwa hata balozi Canada, akarudishwa hapa, akafutwa ubalozi, akanyang'anywa hadhi ya ubalozi, baadaye akapelekwa Mtwara, akapewa sijui kazi nini, Samia amemrudisha TRA na inafanya vizuri. Mnaona trillions sasa zinaingia. Alifanya nini katika kushauri haya mambo yasifanyike? Wale wafanyabiashara walipokuwa wakitoroka nje ya nchi, alishauri nini? Kwamba wafanyabiashara leo, wafanyabiashara wametulia, wanafanya kazi zao vizuri, tunataka tupongeze. Anatuambia tufanye nini? Tusipongeze. Haya, tulikuwa kuna kitu kinaitwa second selection. Watanzania wanakielewa second selection. Yaani ukichaguliwa wewe kwenda form 1, madarasa yanakuwa yanatosha, tunapambana na matofali na kupiga bati, kwingine hakuna ceiling board, unasubiri kitu kinaitwa second selection ili upate darasa. Second selection mwaka huu mmeiona wapi? Hakuna second selection hata moja. Wakati wake akiweko yeye, second selection zinafanyika, and being a doctor, a PhD holder na mtu wa academics, alifanya nini kushauri kuhusu madarasa? Sasa Samia na serikali ya awamu ya sita tumejenga vyumba vya madarasa na nyumba za walimu na kila kitu, tunaambiwa msipongeze wala msishukuru. Kila wakati tutakumbuka Watanzania tulikuwa tuna hii inaitwa michango ya vyumba vya madarasa na nyumba za walimu. Tukumbuke hiyo. Hatuna haja ya kusahau, tusijifanye sisi ni watu wa kusahau. Alikuwepo yeye huyu bwana. Alifanya nini ili watu wasichangishwe kila siku? Hakuna. Leo tunashukuru Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, kwamba sasa ametutumia fedha hizo, madarasa yamejengwa na kadhalika. Of course wengine wanasema yamejengwa chini ya viwango, walitaka yajengweje? Yamejengwa, yapo, hivyo viwango vitarekebishwa. What we want our children in school. Ukianza kuingilia viwango, nani aliyekamilisha viwango vyote huku duniani? Lakini madarasa yapo na nyumba zile zipo na watoto wanasoma shule. Tunapongeza, tunamshukuru Samia, tunaambiwa tusipongeze. Twende Royal Tour. Maana watu wanasahau tu. Hapa tuko kukumbushana hapa. Royal Tour tunaikumbuka, Mheshimiwa Rais ameshiriki filamu ile. Angalia watalii wanavyomiminika Kia, Zanzibar, Dar es Salaam kwa maelfu baada ya Royal Tour ile filamu. Na sasa ata play tena part katika filamu nyingine inayokuja. Sikumbuki jina lake, lakini aidha ni Hidden Tanzania something iliwahi kutajwa. Mimi sio msemaji wa serikali, wanafahamu watu wa Wizara ya Utalii. Lakini tunaona utalii wetu ambao mimi nimekuwa nikiuongelea sana. Kama mnafahamu waandishi wa habari, kama mnaangalia klipu zangu, nimekuwa vocal kuhusu utalii kwa sababu nimepata bahati ya kutalii nchi 40 duniani. 40. Na kwa hiyo ni mzoefu wa utalii, na kwa hiyo ninaona kabisa ukiniuliza, na wamekuwa wakiniuliza watu, unaonaje Dennis? Naambia no, I think it's going very well. Pindi Chana anajitahidi, Mheshimiwa Waziri nampenda sana wa utalii, maliasili na utalii, Balozi Pindi Chana anafanya vizuri. Royal Tour imetusaidia na utalii utatuingizia trillions of money. Tunampongeza Samia kwa Royal Tour, tunapongeza watalii wanakuja tupate pesa, watoto wetu wapate mkate wa kula kila siku. Tunaambiwa tusipongeze wala tusimshukuru Samia. Are we serious? Samia ana mwaka mmoja na miezi kadhaa tu toka ameingia madarakani. Lakini Mheshimiwa Rais physically amekuweko Rwanda, Kenya, baadhi ya nchi tataja, Msumbiji, Uganda, Dubai, Oman, Misri, Marekani, China.
Kote kule anakwenda kutafuta wawekezaji waje wawekeze hapa ili wananchi wa Tanzania tutoboe. Amekwenda na sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri. Mmeona juzi hapa, utoke sijui kuchia kikao cha kamati kuu ya halmashauri uende uzime Mwenge Kagera, urudi asubuhi uende China, utoke China uende Misri, utoke Misri urudi asubuhi, sijui ukamwapishe nani. This job is not an easy one. Sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri, lakini mama anakwenda na tunarudia, kama mimi nasema anaupiga mwingi na nampongeza, lakini naambiwa hilo neno nisilitamke kabisa. Hilo neno ndilo huyu mheshimiwa hataki hata kulisikia, wakati aliliasisi yeye akiwa ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwamba awamu ya tano inaupiga mwingi. Yeye ndiye muhasisi wa kupiga mwingi, na yeye aliposimama bungeni kwa mara ya kwanza au ya pili kuongelea kilimo, aliyempongeza kwa nguvu zote ni Samia Suluhu Hassan. Huyu mheshimiwa huyu alimpongeza sana kwa pongezi nyingi, kumbe ilikuwa ni unafiki. That was unafiki. Taongea baadaye. Sasa hivi waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania wanaolima parachichi, wanaolima vanila, Samia amekwisha toka China, limeni. Soko lipo. Soko lipo. Amekwenda na soko limepatikana. Tunaambiwa sisi, kama mimi mkulima wa vanila na parachichi, nisimpongeze Samia ambaye ametafuta soko huko China. Sitakiwi kumpongeza. Natakiwa kumlaumu, we Samia, kwa nini umeenda China kutafuta hilo soko? Lo, nitakuwa kichaa. Amekwenda kunitafutia soko na keep quiet, don't talk about it Dennis. Kwamba amekutafutia soko la vanilla na parachichi China. Kweli? Are we serious? Ada za mitihani zipo, tumeziondoa, si ndio? Na karo kidato cha tano na cha sita kwenye government schools zipo? Hakuna. Budget ya mikopo ya elimu ya juu imeongezeka. Hamtakiwi kupongeza Watanzania. Msimpongeze wala kumshukuru Samia, wala msema anaupiga mwingi. Hata bajeti ikiongezeka mara 20 mkae kimya. Are we serious? Mimi ni declare interest. Natoka Kagera. Tumepata tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam Kagera. My friends, mimi nilifurahi sana. Samia ametuletea tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam Kagera. Ninachoambiwa na mheshimiwa huyu, sitakiwi kumshukuru Samia wala kumpongeza. I have to just keep quiet. Am I serious? Sijui kama tunaelewana waheshimiwa. Kwa hiyo ndizo habari hizi ambazo zinakuwa zipo. Twende kwenye nini Ukraine na wapi na Ukraine na wapi na Urusi. Ukraine na Urusi walipopigana vita, Putin yule naye akaleta vita yake na Ukraine, mafuta yakapanda bei. Lakini serikali ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ikasubsidize mafuta, bei zikashuka, angalau tukapata ule unafuu. Tunachoambiwa hapana kumpongeza wala kumshukuru Samia kwa kufanya hilo. Kweli baada ya ajali ya ndege ya Precision, na Mwenyezi Mungu namuomba azilaze roho za marehemu pahala pema peponi wote waliopoteza maisha katika ajali ya ndege ya Precision Air kule Bukoba. Baada ya ajali ile, kupitia naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano, tayari tunaambiwa uwanja wa ndege wa Bukoba unafanyiwa sasa ukarabati na matengenezo ya kukidhi haja ya sasa ili tusipate problem pale, lakini serikali inajenga uwanja mpya kabisa kule Bukoba wa ndege. Tunachotakiwa mimi na wengine wote ambao ni wadau wakubwa kwenda Bukoba, tusimpongeze Samia, tukae kimya, tusimshukuru, haupigi mwingi. Kwa hiyo hata ule uwanja utakapokuwa uko tayari ukazinduliwa, twende kimya kimya, tusiongee, msiseme ameupiga mwingi kwenye ule uwanja. Mkae kimya tu, msipige, kuna shida hapa. Lakini kwa kumalizia, miradi ya kimkakati iliyoachwa na awamu ya ngapi? Ya tano, si ndio? Miradi ya kimkakati yote ile iliyoachwa na awamu ya tano, Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita wameiendeleza yote, ikiwa ni pamoja na Ikulu ya Chamwino imekwisha. Daraja la wapi? Busisi Kigongo limefanyaje? Limekwisha. Daraja la Mtowani, kama unakwenda mnaokwenda njia hii ya kwenda Tanga, lile daraja limekwisha.
Mji wa serikali wa Mtumba unaendelea kupaa. Uwanja wa ndege wa Msalato jiwe la msingi limekwisha wekwa. SGR subirini na Babehewa ameshayakagua Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa Korea yanakuja hapa, mwe mnaenda Mwanza kwa masaa 5 au 6 au 7. Na Mwanza umeshaingia kule, unakula sato na sangara. Bwawa la Mwalimu Nyerere linaendelea kujengwa, liko asilimia nzuri. Meli ile ya MV Mwanza iliyokuwa awamu ya 5 inakwenda kukamilika, na ring roads zote na kadhalika. Sasa haya yote yanafanyika, lakini tunaambiwa tusifanye nini? Tusishukuru wala tusimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa, namalizia kwa kusema hivi, kauli aliyoitoa mheshimiwa ni kauli ambayo kama nilivyoanza, Watanzania hawatakiwi kupotoshwa nayo. Watanzania waendelee kuiamini serikali. Mimi sio msemaji wa serikali wala hajanituma Samia, lakini tunapoona mambo mazuri yanakwenda ni kwa faida yetu wote, na nimeeleza hata watu ambao wamekuwa wakiongea mambo mazuri na wapigia mpaka simu akina Mheshimiwa Masudi Kipanya kuwashukuru kwa kauli nzuri wanazozitoa, akina Mheshimiwa Nusrat Hanje ambao hata sio wa kwangu Chama cha Mapinduzi, lakini nawaambiaga mumefanya vizuri, mumeongea vizuri. Kwa msingi huo, ninachotaka kumaliza kwa conclude kwa kusema ni hivi, kwa Mtanzania yeyote, ikiwa ni pamoja na mheshimiwa huyu aliyetoa kauli hizi za kwamba tusiseme mama anaupiga mwingi, tusimpongeze, na wakulima eti wajimobilize, waunganike, wapinge utawala. Wapinge utawala, waupinge kwa vipi? Utawala unaoondolea ada za sekondari, utawala unaowajengea madarasa na nyumba za walimu, utawala unaowamalizia treni waweze kusafiri kwa raha, utawala unaomalizia meli zao na kadhalika, utawala uliotafutia soko la vanila, la maparachichi, la kunde, utawala ambao sasa tunauza mchele jumuiya ya wapi? Ya Ulaya. Mna habari? Watanzania tunauza mchele jumuiya ya Ulaya kwa mara ya kwanza, na tumejenga magodown ya mazao Rwanda, Sudani ya Kusini, Uganda, kote kule. Na bajeti ya kilimo imetoka bilioni 250 mpaka bilioni 900. Hao walionufaika si wakulima, wanaambiwa jiunganeni mkapingane na watawala. Yaani Samia ndiye mtawala mkuu namba 1 na wenzake, wakawapinge kwa lipi? Are they crazy? Hawawezi kufanya hivyo, kwamba tunakupinga we Samia, kwa nini umepandisha bajeti ya kilimo kutoka bilioni 250 kuipeleka 900? We, kwa nini unatafutia soko la vanilla China? Nadhani hata wao walikuwa na mshangao, lakini unajua unafiki. Niliwapenda wale watu bwana. Walipiga piga makofi. Basi wafanyeje ili siku iende pale wanywe soda waende zake. Sasa namalizia kwa kusema hivi, huyu ambaye nimemzungumzia kwa muda wote, Mheshimiwa Bashiru Ali Kakurwa, ambaye ndiye yote haya niliyoyasema ndiye anayetuambia tusiyashukuru haya mambo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.